Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kama kawaida tuombeane Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku mtukufu hunu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awasahilishie. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Darasa leo tumefika katika sehemu muhimu zaidi ya hawa wenye ndoa. Mwanamke baada ya kuwa ameatwa huambiwa ni lazima aweko kwenye eda. Ni sawa ameatwa talaka moja, ni sawa ameatwa talaka mbili au ya pili, ni sawa ameatwa talaka tatu kwa pamoja au ya tatu, ni sawa amefisahi, yani ameivunja ile ndoa, ima ameivunja yeye mwenyewe au imevunjika kama mwanamke kuritadi au mwanamume kuritadi, au mmoja wao kushikwa na wazimu au kupata maradhi ya kuambukiza. Ana haki ya mwanamke kuivunja ile ndoa baada ya kuthibitisha kwa hakimu. Au ni talaka khulu'i, mwanamke ameinunua ile talaka, hulazimu mwanamke aweko kwenye idda. Sasa mwanamke akiwa kwenye eda, kuna mambo ya mlazimu kwa ajili ya lile eda, na kuna haki za stahiki kupatikana kwa ajili ya lile eda. Lau si lile eda, haya mambo yangekuwa hayakulazimu. Kitu cha kwanza, mwanamke akiwa ndani ya eda ni haramu uchumba. Mwanamke akiwa kwenye eda ni haramu uchumba. Nini maana ya haramu uchumba? Yaani hafai kuzungumziwa mazungumzo yoyote yanayofungamana na ndoa. Ila haya mazungumzo yako aina mbili. Kuna mazungumzo huitwa sarih, kwa maana kuelezewa parwanja wazi wazi, mimi ukimaliza eda nataka kukuoa, au mimi naomba unipe na mimi nafasi ya ukimaliza eda lako na mimi unipe nafasi. Haya ni mazungumzo sarih, na hii huwa ni haramu kwa mwanamke alioata talaka rajiia, talaka moja au talaka mbili au talaka tatu. Ama yule alofiliwa ni haramu pia kuambiwa sarih, yani kwa ufupi kumuelezea clear wazi wazi ni haramu kwa kila mwanamke aliyoko kwenye eda. Ama kuambiana kwa kinaya, sampuli ya pili ni kumwambia mtu kwa mafumbo. Mwanamke amekwambia bosi hajambo, tumeatana leo, inshallah utapata badala njema. Inshallah kuna watu hunoa zisu zao saizi.
Inshallah kuna watu dua zao zimetakabaliwa, manake alikiomba uwate. Yaani kuna watu pengine watamani mke wa mtu, sasa hauna ndia ya kumpata, waomba hawatokei na matatizo, akawatolenga mtu kwa mimi. Sasa ukasikia habari huyo ameatwa, je, wafaa kwenda kumwambia kwa mafumbo mafumbo? Yaani umwambie inshallah usijali wewe utapata tajiri zaidi yake yeye, kukujua wewe ni tajiri kumshinda yeye, utapata sijui shekhe kushinda yeye, au sasa hivi utapata shekhe. Haifai, hii yaitwa taaridh, kumwambia kwa mafumbo haifai. Ikiwa ule mwanamke ameatwa talaka moja, talaka mbili, talaka tatu, anayefaa ni ule alofiliwa. Alofiliwa waweza, inshallah Mungu atakupa badali njema ya mume wako, hata usikumbuke tena kama ulikuwa umeolewa ukafiliwa. Na hapa utaona kwamba mwanamke alofiliwa huzungumza, manake mpaka kuweza kuambia maneno haya kwamba huzungumza. Lakini yeo wanawake wa kwetu wakifiliwa salala, hata kama ana suala tu kwambia hela muulize ustadhi. Kwani wewe uliambiwa ukifiliwa hufai kuuliza? We angalia tu hapa, tukwambia mwanamke alowatwa. Wanawake wenye eda ni aina mbili, ima eda la firaq au eda la wafa, ima eda la kuachana au eda la kufiliwa. Eda lolote la uhai hufai kumwambia sawa wazi sawa kwa mafumbo kwamba wewe una azma ya kumuoa. Lakini eda la kufiliwa hufai kumwambia wazi wazi paruanja, sijali mi niko hiho, utakuwa ni mzigo wa kitwani umeangukia begani. Manake pengine amefiliwa na ndugu yako, kasema usijali shemeji, hono ni mzigo wa kitwani utaangukia fuzini, sisi tunena fuzini, yani begani. Au mwambie inshallah usiwe na wasiwasi, ng'ombe halemewi na pembe zake. Na huyu ni mfiwa. Lakini si haramu kumwambia maneno kama haya. Ni haramu kumwambia ukimaliza eda mimi niko standby, sijali spare iko hapa. Yani neno ambalo wazi wazi ladulisha kuoana usilizungumze, lakini neno la undani undani halina neno. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani katika kuhusu eda la kufiliwa, wala junaha alaikum fima arradtum bihi min khitbati nisah, mpaka alipotwambia walakin la tuwaiduhunna sirra illa an taqulu qawlan ma'rufa, katika surat al-Baqara. Ta'rid, si makosa, hamuna junah, hakuna makosa, fima arradtum bihi, kwa yale ambayo kwamba mumefanyia taaridhi, kupigia mafumbo kwa hayo, min khitbati nikahi, kuhusiana kwamba mwataka uchumba kwa ule mwanamke alofiliwa. Yaani mwanamke alofiliwa ukawa wewe utampigia mistari ya mbali kuonesha kwamba wataka kumuoa. Muona kwamba mwanamke alofiliwa huzungumza. Hawa wetu he, hata salamu alaikum ukimsalimia mwambie mmefiliwa. He. Imekuwa mtihani sasa. Mwanamke alofiliwa hata biashara afaa kufanya, lakini hawa hata kwa simu hataki kunena na wewe, mmefiliwa. Mwenyezi Mungu asema wala junaha alaikum, si makosa kwenu nyinyi wanaume, fima aradtum bihi, kwa ile ambayo kwamba nyinyi mtafanyia taaridh. Taaridh ni kuwazungumzia na mafumbo. Na Waarabu kwambia inna minal maaridhi la manduhatun anil kadhib, kule kupigiana fumbo ni kuepuka, ni kukimbia ule urongo. Pengine unaweza kumwambia mtu akakuuliza ustadhi, wenda Nairobi, mwambie ndio Voi. Utakwenda Nairobi bila Voi? Ukukimbia kutona na urongo kwamba wewe Hukusema mimi sendi Nairobi, lakini mimi nimekwambia nenda Voi, yani baada ya Voi nitakwenda Nairobi. Sina haja kukwambia mimi nenda Nairobi. Ustadhi wenda Lamu, nenda Malindi, taweza kwenda Lamu bila Malindi? Haiwezekani. Ustadhi wenda Dar es Salaam, nenda Tanga. Hukumwambia mimi sendi Dar es Salaam, lakini umetaya mahala ambao haiwezekani kwenda huko endako bila kupitia hapo. Sasa hii yaitwa taaridh. Na Mtume swalla sallam alikipenda sana kuelezea namna hii. Safari moja Mtume swalla sallam alionana na watu katika wakati wa vita vya Badr. Alipoonana nao wale watu wamtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa Mtume hataki wamuulize mwanzo, Mtume akamuuliza man antum, min aina antum? Akamwambia sisi tutoka sehemu fulani. Kisha wale watu nao wakamuuliza Mtume min aina anta, na wewe watoka wapi? Mtume akamwambia min ma, min ma. Wale wakaona atoka sehemu za ma Nainawi, kuna mji waitwa ma Nainawi. Kumbe Mtume amesema mimma, yani mimi natokamana na nini? Na maji. Sisi sote tumekhulika min ma'in dafiq. Mtume akawa amekusudia hilo. Wewe watoka wa? Mimi natoka kwenye maji. Asili yako wewe umetoka kwenye nini? Mwenyezi Mungu asemaje? Min ma'in dafiq. Na aya nyingine anatuambia min ma'in mahin. Tuko sasa, hii yaitwa taridh. Waliokuwa mahodari hutumia lugha kama hizi kukimbia kule kusema urongo. Sasa mwanamke ambaye ameatwa hufai hata taaridh, kumpigia kwa mbalimbali. Tutaeleza sababu. Mwenyezi Mungu akatuambia walakin la tuaiduhunna sirra, musiwape promise kwa siri, illa an taqulu qawlan ma'rufa, illa kunena maneno ambayo kwamba kawaida huzungumza hayashirii moja kwa moja kwamba ni ndoa. Ambie maneno mazuri tu, inshallah hutokosa mume, inshallah hutokosa kukustiri, inshallah usikate tamaa. Huyu uko kwenye eda ndio huambiwa maneno hayo. Jamanini, hapa tufahamuane vizuri, huyu uko ndani ya nini? Eda. Eda gani? La kufiliwa. Mwenyezi Mungu asema walakin la tuwahiduhunna sirra. Mungu kama ilikuwa haifai angetwambia musizungumze na wao, lakini Mwenyezi Mungu atuambiaje? Walakin la tuwaiduhunna sirra, musiwa promise kwa siri. Usijali mimi ndo sirra, anamwambia usijali mimi. Usimpe promise. Illa an taqulu qawlan ma'rufa, waambieni maneno mazuri ya kutokata tamaa. Inshallah usikate tamaa, bado ukali kijana, bado unao nafasi ya kuolewa. Huyu wa kuambiwa maneno hayo ni mwanamke amefiliwa. Sasa wewe leo uje uione una dini mno, hutaki mtu hata aseme naye. Salamu alaikum, mamako kwa mamangu amfiliwa, mpe simu. Mwambie mimi nafiliwa. Sasa lokwambia ukifiliwa usizungumze nani? Tumefahamu hapa. Kwa hiyo haki ya kwanza ya mwanamke inayomlazimu akiwa kwenye ida ni hayafai kuchumbiwa. Kadhalika mwanamke hafai kuolewa akiwa kwenye ida. Ikiwa tumezungumza kuchumbiwa ni haramu, je kuolewa makosa? Na haya hutokea sana wanawake kuolewa ndani ya eda kwa kutoelewa kwamba yeye uko ndani ya eda. Kwa mfano, na haya yako sana, mwanamke na mwanamume wanazita, hawaulizani be wala te, au kwa lugha nyingine hawaulizani kheri wala shari. Sasa wakaketi miezi 6, manake hii kuna talaka ya watu wa Mombasa, nakaa miezi 6. Mtanisamee watu wa Mombasa. Nimewakuta hapa haya.
Ndoa hakuna tena hapo, kuna cha ndoa. Naye akapata shekhe Google, hakuna ndoa. Jambo la kusikitisha ni kuwa elimu ya dini kila mmoja huisoma kwenye mitandao. Elimu ya dunia kila mmoja henda university. Kama dini nyepesi sana, na Mtume atuambia inna hadha dinu matin, hii dini ni nzito, faaughilu fihi birifqin, ingieni kwa upole upole. Lakini dini kila mmoja huingia kwenye Google akasearch. Wajua Kiswahili utaandika Swahili usearch. Wajua Kizungu utaandika. Lakini watu hawakinai wakasomea tiba kwenye Google, henda wakasomeshwa skuli. Watu hawakinai kusoma electricity kwenye Google, henda wakafundishwa hii ni earth, hii ni sijui neutral, sijui hii ni ankulo hii nyingine zenye kushika zile ndo ankulo hii waya mwekundu maanake ankulo hii ule wa mwekundu, hakuna mambo ya spark hapa ha? Live wire ule wa kushika, ule ukishika ndo twende. Almuhim, hukubali wewe ukaambiwa ingia Google usomee mambo ya electricity utayua. Baba usifanye matezo. Au wewe uje useme umesoma wapi udaktari, uambie mimi nimesoma kwenye Google, nani atakubali? Mpaka unene umesomeshwa mahala fulani. Ila dini naona kwenye Google yafaa, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sasa huku Mombasa kuna eda, ewe kuna talaka ya miezi 6 ikipita mume na mke hawazungumzi, khalas ndoa isha expire, hakuna ndoa tena hapo. He? Yani ndoa imeketi kama chakula, kikiketi siku kadhaa huchacha. Si chakula kikipikwa siku fulani, kipita siku mbili, kuna za siku mbili, kuna za siku moja, basi uharibika chenyewe. Hakuna ndoa hiyo. Ndoa ni mithaqan ghalidha, ni agreement iliyokuwa strong mpaka ivunjwe au uivunde wewe, ima mume awate au wewe ndio ukajiatishe. Sasa tujalie huyu mke ni katika hawa miezi 6 ndoa hakuna tena, hakuwatwa, hakwenda kujiatisha, akaenda akaolewa. Huyu tutanena ameolewa ndani ya nini? Ya ndoa. Huyu ameolewa bado ni mke wa mtu. Wa pili, na ndio tumtakae sisi, wameketi miezi 6, akapata huyo mtu akamwambia hakuna ndoa tena wala hataeda huna wewe. Au ameatwa baada ya miezi 6, wamekaa mgogoro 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 mgogoro, hawaonani, mgogoro mgogoro, miezi 6, mwaka baada ya mwaka talaka ikafanya nini? Ikatoka. Maana haja hata talaka, sijakutana na yeye mwaka mzima, mimi sina hata eda. Akaenda akaolewa. Kumbe pale talaka ilipotoka ndipo ilipoanza nini? Eda. Tutasema huyu ameolewa ndani ya eda. Kwa hiyo haifai mwanamke kuolewa akiwa ndani ya eda. Na mimi hukariri sana, makosa makubwa ni kwa waozeshaji, na tatizo waozeshaji hawakusoma, baadhi yao hawakusoma mlango wa ndoa. Waozeshaji baadhi yao, sija kupijiliza fulani wala fulani, wewe ni katika wale waliosoma lakini wako baadhi yao wahuozesha na hawaijui ndoa. Huu mlango wa ndoa hawajausoma itakiwavyo. Yani hawawezi kumuuliza ule mwanamke, wewe ni bikra au ni thayib? Manake leo kuna masala yazungumziwa kwamba yatakuwa nini kwenye kile cheti kuandikwe ni bikra au kuandikwe thayib. Sijui munao habari hiyo kwamba yataka iondolewe isiandikwe pale, haina haja kuandikwa bikra au thayib. Lakini kuna umuhimu mwenye kuozesha ajue huyu anayemuozesha ni bikra au ni thayib, yani ni msichana hajawahi kuolewa kwa maana ya usichana kihakika. Yani msichana kama tulivyozungumzia ni kila mwanamke ambaye hajawahi kuingiliwa, sawa ni kwa halali, sawa ni kwa haramu.
Huyu huitwa msichana maadamu hajawahi kuingiliwa. Na kuna tofauti yake kiupande wa idhni, kuna tofauti yake kiupande wa nini, wa kumtendesha nguvu. Au ni mwanamke ambaye kwamba ni thayib, ashawahi kuingiliwa, sawa ni kwa halali, sawa ni kwa haramu. Sio hajawahi kuolewa. Tufahamiane Kiswahili, hajawahi kuingiliwa. Wala haina maana bikra ni yule ambaye kwamba ana damu. Kwa sababu ile damu huweza mwanamke ikamlepuka bihiddati hedhin. Hedhi saa ingine huja ikachoma, saa ingine ile damu ya hedhi huja moto sana, na ile bakara ni ghashawa. Ule ubikra ni utandu kama utandu wa duidui. Usione ile bikra nkinofu mpaka upambane nacho mpaka unapokirarua umekula dharubu. Ni utandu tu kama utandu wa duidui. Sasa saa ingine upambana na damu ya hedhi ikaja moto ikatukua, kama lile zimba lile, waliwa zimba yale maji ya mafuriko lile likia huangata kila kitu, basi na zingine ile damu huja. Hii ni moja. Au saktatin, mwanamke aweza kuanguka tu kwenye ngazi akaharibu usichana wake. Haya, hawa wetu hata si kwenye ngazi, henda wakaruka high jump, akitua hakuna kitu. He, mwanamke wewe na kurukaruka yako wapi? Mke hakuwekewa mambo mengi katika Uislamu kusudi kutungwa ule wanauke wake. Heyo mabinti henda wakarukishwa, wakatezeshwa volleyball, wakatezeshwa football, wakajiharibia. Mtu akasema ninaingia siku zangu hata bado, kumbe ni ubikra ule ameumaliza. Sasa wewe fahali ukenda ukanena huyu si bikra amewahi kufanya, kumbe miskini hayawahi. Lakini ule ubikra uliwahi kufanya nini? Kuondoka kwa bahati mbaya. Huyo bado sisi tutamuita ni bikra maadamu hajawahi kufanya nini? Kuingiliwa. Sasa mwanamke akiwa kwenye eda ni huyo meatwa, lakini hakukaa eda, wati asema mimi na yeye miaka miwili sasa hata eda sina, akaenda akaolewa, haifai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambiaje? Wala ta'zimu 'uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala, msikusudie kufunga ndoa mpaka lile eda limalizike. Haifai kufunga ndoa mpaka mwanamke amalize eda. Ama mwanamke peke yake ambaye kwamba afaa kuolewa akiwa ndani ya eda ni wanawake wawili. Sikiza vizuri, wanawake wawili waweza kuolewa na wao wamo ndani ya eda. Wa kwanza ni mwanamke alomwambia mumewe, mimi nataka ninunue talaka. Sawa, amemwambia hivyo au yeye amemwambia mume wake, mume wangu mimi bwana siwezi tena kuishi na wewe, naomba uniate. Mume akamwambia ukitaka nikuate, niregeshe fanicha zangu au niregeshe mahari yangu. Hii ni hiyo hiyo, ni kununua talaka, yani talaka ya kununua. Hii twaita talakul khulu', talaka ya khulu. Yani talaka ambayo kwamba mwanamke amefanya nini? Amenunua. Au kwa lugha nyingine tuweza kusema mwanamke ameolewa hayapewa mahari. Mke akamwambia mume, nikikusamehe mahari utaniata? Mwanamume akamwambia ukinisamehe ndio talaka yako. Itakuwa ni kama ameinunua. Sawa? Anaponunua talaka mwanamke huwa yule mume hawezi kumregelea tena mke. Lakini mke baada ya tendo kama hili amekwambia nimekusamehe mahari, mume akamwambia ukinisamehe mahari ndio talaka yako. Mke akasema nimeshakusamehe, talaka imeshapita. Mke akaenda nyumbani, mimi tumeshaatana, ni vipi jamani, ni mbona mimi ninachoka, sijui hivi, sijui si uzuri, sijui nini, na mume huko akamwambia si uzuri. Sasa tufanye nini? Mke uko kwenye eda sasa. Tutamwambia mume, Basi sawa, mimi niko tayari. Akikubali mke, basi sawa. Sawa, muoe. Lazima afanye nini? Amuoe. Yani atoe mahari mapya, idhini mpya na ndoa mpya. Sasa huyu mwanamke uko kwenye eda, lakini aweza kuolewa, lakini awezaye kumuoa ni ule ule ambaye kwamba eda ndiye sahibul idda. Wewe kaeda la nani? Eda la fulani. Basi ule mwenye eda ndo aweza kukuoa. Tumefahamu hapa? Tumefahamu vizuri hapa? Haya. Wa pili, mwanamke amekwenda kwa kadhi akanena kwamba huyu mume hafai. Tetu wazi wazi, mume hafai. Najua maana hafai, ha? Kama huyu Mungu asikujalie, bakia yao ya ndo uzuri. Mume ataitwa na kadhi, bwana, mke wako amekuja kushtaki kwamba wewe hufai. Ni kweli bwana, na nilikuwa sawa sawa mimi, lakini sijui ni kitu gani bwana. Mwingine hudai nikiwa mbali na yeye mimi hufaa, nikiwa na yeye wewe ukiwa huko tutakiani, sisi huko tutaka ufae hapa. Mume akishakukubali kwamba ni kweli yeye hafai, kadhi asema hii ndoa nimefanya nini? Meivunja. Ikiwa aliwahi kumuingilia, itabidi mwanamke akae eda. Yaani mwanamume aliwahi kumuingilia, lakini baadaye mara ghafula network zikapotea, na zikipotea kawa hakuna tena wenye kuziregesha. Tengine network huweza zikapotea, lakini ukapata mafundi wakakuconnectia tena. Lakini yeye miskini network zilipotea na ule fundi alo mwenye kumpa network mekufa. Hakuna tamaa. Sasa kadhi akamwambia basi mmeivunda hii ni ndoa. Huwa ile talak, ndoa imevundika, mwanamke ataketi eda. Ule mwanamke akikumbuka hu mwanamume lakini miskini ana tabia nzuri, huniangalia, mimi sasa hivi nitarudi tena kijijini. Basi mume mmekubali, nitaketi naye vile vile. Umekubali, hakuna kurudiana, lazima ndoa mpya, idhini mpya, mahari mapya. Huyu mwanamke uko kwenye eda, lakini afaa kuolewa kwa sababu huyu mume ndiye mwenye lile eda. Waume wengine wote hawafai kuoa mwanamke akiwa kwenye eda. Tumefahamu vizuri hapa? Haya. Na hili eda si haki ya mume peke yake. Manake wanawake wana tabia moya. Ukimuuliza wewe umeatwa, mbona hukukaa eda? Hata kunaangalia eda. Au mwenyewe ananiambia mimi nimekuata wala usinikalie eda. Kwani eda ni haki ya mume tu? Eda kuna haki ya mume, kuna haki ya mke, kuna haki ya nani? Allah. Kwa hiyo mume hana uwezo wa kumwambia mkewe mimi nikifa usinikalie eda, muate kwa ndia sasa, au mmekuata wala usikae eda. Hakuna. Si haki yako hiyo, si haki yako peke yako, kuna yake mke, kuna na ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au mwanamke amemtukia mume anena mimi simtaki yeye wala sitomketia eda, ni makosa. Makosa, lazima amketie eda. Sasa huyu mwanamke katika haki ambazo kwamba za mlazimu akiwa na eda, hurmatul khuruji min albayt, hafai kutoka nyumbani. Uharamu wa mwanamke kutoka ndani ya nyumba. Wanazuoni wametofautiana katika masala ya mwanamke mwenye eda kuhusu je, afaa kutoka, na ikiwa afaa ni mchana au ni usiku, na ikiwa atatoka atatoka kwa jambo gani? Na hapa ndipo pazito sana. Ama Al-Imamu Abu Hanifa ametofautisha baina ya mwanamke alowatwa na mwanamke alofiliwa. Kila mmoja na hukumu yake. Mwanamke alowatwa Huyu kwa Imamu Abi Hanifa ni haramu kutoka, sawa iwe ni usiku sawa ni mtana. Mwanamke alowatwa kutokamana na ndoa iliyokuwa sahihi, yani ile tukiulizia walioana kisharia. Kisharia manake jamanini, wallahi kuna watu wengine lau wakirudi wakaisoma ile ndoa walivyooana watakuta wameoana kimakosa. Ile ndoa yaitwa ni nikahun fasid. Ndoa kuna aina tatu. Kuna nikahun sahih, nao ni ile iliyokamilisha sharuti zote, idhini ilitoka kwa wali ambaye astahiki. Kuna na nikahun fasid, ni ndoa lakini imepungua baadhi ya shuruti, wali huko lakini wamekwenda kwa shekhe wakaozeshana. Na pangine shekhe alidanganywa akaambiwa huyu hana wali, na haya hutokea sana. Kivipi? Ewa, mume na mke wameoana, mume akamuata mke ana mimba, hakumuuliza kwa ndiye ana mimba mpaka kijana akazaliwa, mume hakumuuliza mpaka kijana amekuwa mwa kuolewa, mama akaona hakumuyua wakati ilikuwa ni ahitaji kuyuliwa, na leo tutamuozesha bila kumwelezea babake. Ambao hapa kuna makosa hutokea sana na sana na sana kuhusu wazazi wa kiume huwadhulumu watoto kwa ajili mama alimkosea. Mama amekukosea, basi wewe ukamtupa mama, ukawatupa na nani? Na watoto. Ni makosa, ni haramu, ni dhulma, na utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Mwanamume yoyote alozaa na mke wa halali asiwasimamie wale watoto katika kuwapa haki yao ya kimsingi, chakula, elimu, matibabu, ajue kesho siku ya Kiyama atakwenda kuulizwa. Mama afanye atakalo kulifanya, usiwadhulumu. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Kosa la mama usiwape watoto. Sasa hutokea na mama naye akawa yule mama kwa hasira kwamba alozaliwa ni binti, hakuangaliwa ilipokuwa ni mimba, hakuangaliwa alipokuwa ni kijana, hakusomeshwa na ule baba, hakumjulia lolote. Sasa ataka kuozeshwa, mama aseme huyu babake alikufa, aozeshwe na mtu mwingine na babake yuko hai. Hii ndoa ni ndoa fasid, kwa sababu ameozeshwa na wali ambaye kwamba siye, na wali yuko. Wajua, nikupe mfano, mimi kama mimi Izudini, babangu uko hai, Mwenyezi Mungu ampe afya na afwa. Babangu hawezi kuniozeshea binti yangu bila idhini yangu. Babangu mimi. Kuna zaidi? Kuna zaidi? Babangu mimi hawezi kumuozesha binti yangu mimi bila ya idhini yangu mimi, maadamu mimi na akili yangu, maadamu mimi niko hai, hawezi. Sasa akiozesha baba, na haya pia yako matatizo. Kuna mababa mabopari, yani mababu, yani wewe babu baba amenizaa mimi, amenisimamia mimi, amesimamia na ukhti zangu, akawaozesha, ataka na sisi pia watoto wetu amri iwe ni yeye. La, mwanangu amri ni mimi, mimi nitakuheshimu, lakini yani mimi sitoe jina, jina pia atoe yeye. Wewe ulinipa mimi jina kama mwanao, na wanangu ni hatia mwenyewe. La, wewe nimekupa tena, kwambia wewe mbwa wewe, mimi wewe mbwa wewe, mimi nimekulea wewe na hawa wanao pia ni wanangu. Sawa, lakini mimi nina haki kushinda wewe katika hawa watoto. Sasa Yeye ndo anayekubali mume. Akija mume kutaka kuoa kwa mtoto wangu, mimi sina haki. Sio mimi nampa first priority, yani mimi kwa heshima humwambia nenda kwa babu. Haiwezekani. Hey, yoyote akija kuolewa hapa mwanzo lazima nionekane mimi. Hey, we nani? We babangu mimi, si baba wa hawa. Nikiwa mimi siko, wewe ndio mwenye amri, lakini mimi niko mtoto wako, mimi ndio mwenye amri wa kuwaozesha. La, ye baba ni huyu babu dikteta kwa wanawe, babu dikteta kwa wajukuu. Yeye hupitisha, mimi nishamuozesha huyu. Hewe kama nani umuozeshe? Sasa huyu babu akiozesha, mimi sikuridhia, hii ndoa tutaita ni ndoa fasid, kwa sababu huyu siye wali. Wali mimi bado niko hai. Yeye akitaka kuozesha mpaka mimi nimpe authority. Sawa baba, ozesha wewe, muozeshe wewe mjukuu wako, lakini hayawi hayo kwa ule udikteta. Jamanini, wallahi kuna wazazi wakitoka nyumbani Idi huanza. Unafahamu maana Idi? Idi, Hafidh wajua maana Idi? Siku ya Idi ni siku ya nini? Ha? Si sasa mimi kwambia siku ya Idi siku gani? Naambia siku kuu. Siku ya Idi siku gani? Furaha. Yaani kuna wazazi wakitoka nyumbani Idi yaanza. Kwa nini? Furaha, baba hako ndani ya nyumba. Akiingia nyumbani matanga huanda. Furaha hufanya nini? Hupotea. Huyu si mzazi mwema. Mzazi mwema ni yule akitoka watu huanza matanga, hawataki, usitoke baba, usitoke babu. Lakini wao wakiwa baba utoka, na akisafiri hutolewa na sadaka nyumbani. Alhamdulillah. Yaani wale watoto hukuwapiza kila siku upate safari. Kuna watu wazazi wao wakifa hawalii, hushukuru. Hawalii, hushukuru. Na kuna watu wazazi wao wakisafiri hulia. Sio wamekufa, wamesafiri tu hulia. Kwa ile furaha waipatao akiwa na wao. Usiwe dikteta. Siwe kabisa. Mke huomba Mungu ya Rabbi apate jamu huyo achelewe kuja kweli. Kuna watu namna hiyo. Akiua sasa mume, time za mume kuya khalas. Hamu tayari. Ala kulli hal, mzazi jamanini, usidhulumu watoto wako kwa kosa la mama yao kabisa. Sasa mwanamke akiwa ameapwa katika ndoa sahihi, huyu hafai kutoka. Kuna ndoa fasidi tumesema, kuna na ndoa ni batil. Ndoa batil ni ile ndoa haina sharuti, haikupatikana, mumekutana mume na mke mkaozeshana tu nyi wawili, hakuna mashahidi, hakuna wali. Hii ni batil. Kwa nini Abi Hanifa aseme mwanamke akiatwa sawa talaka moja, sawa talaka mbili, sawa talaka tatu, imma rajiiyan au bain, hafai kutoka? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia katika Qur'ani, katika suratul Talaqi, la tukhrijuhunna min buyutihinna. Mwanzo ametuambia sisi wanaume, tafadhalini, we mwanamume ukimuata mwanamke usimtowe, hufai kumtoa. La tukhrijuhunna, musiwatowe hao wanawake. Wapi? Min buyutihinna, kwenye nyumba zao. Hai, nyumba yangu. Si umemuoa, ni yake. Maadamu yeye ni mke wako na nyumba ni yake. Ngoja amalize eda, nyumba itarudi iwe ni ya nani? Ni yako wewe. Maadamu yeye lile eda lanasibishwa kwa amekuketia wewe, bado nyumba ni yake, toka wewe. Ni makosa Mwanamume akimwata mwanamke amtowe au kumpeleka kiplani. Mke wangu, mimi nataka kusafiri, naomba siku mbili hizi uende kwa mama. Akifika kwa mama, haye, salamu aleikum, usirudi tena, zitu zako nitakuletea. Ha! Mbona mwanamume wewe adui namna hiyo? La tukhrijuhunna, musiwatowe. Wapi? Min buyutihinna. Kwanza tumeambiwa sisi hatufai kufanya nini? Muko hatufai tukiwa hata wake zetu kufanya nini? Kuwatoa. Tumefahamiana sisi wanaume. Haya, na wanawake, wala yakhrujna, na wao hawafai kutoka. Manake mwanamke akishakuudhiwa, kitu cha kwanza, silaha ya kwanza ni kufanya nini? Kukimbilia kutoka. Kwani sina kwetu? Kwani mimi nimezaliwa hapa? Kwani wewe ameambiwa mume wako asikutoe, na wewe waambiwa na Mwenyezi Mungu pia usifanye nini? Usitoke. Illa an yatina bifahishatin mubayyina, ila ikiwa atafanya uchafu wazi wazi mtoe. Manake sasa wewe mwanamke ulikuwa umemshuku au umemuona na mwanamume tu huzungumza naye, poa basi wenyewe hao wamehagiana, ukamuata. Sasa ilikiwa kama alikuwa huhagiana na yeye umemuata, ni mkeo, ukimuata si ondro ataanda sasa kumweta mume nyumbani. Sasa ukimuona amemweta mwanamume nyumbani, kama una uchafu wako usinifanyie kwangu, towe sasa, kwa sababu sasa ashafanya fahisha mubayina, chafu lilokuwa waziwazi, sio masala ya kuna romance yazungumzwa, kitu clear. Na haimaanishi mpaka umuone kwamba mtu amekaa baina majabali mawili, haa. Lakini hii ni situation uionavyo sasa ya kupa very clear kwamba hawa kuna relationship ya endelea, na wewe utakuwa waelewa. Sinene ngojea bwana, bado huowea uko yuyu, ngoja azame katiti. La, umemuona sasa, mmemweta mwanamume nyumbani, ukija umefunga mlango, ukibubisha, uchelewa kufungua, ukifungua umeona hapo khalas bwana, haya funga kila kilokuwa chako, nenda zako, sharia imekuruhusu. Bila ya hilo huruhusiwi kumtoa. Na kadhalika Imamu Abi Hanifa ametukua katika neno la Mwenyezi Mungu alonena, askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum wala tudarruhunna litudayiqu alayhinna, waketisheni mketipo nyinyi. Na hapa hii ni dalili ya kuwa wewe ufai kuwa wewe uketi Nyali, mkeo kamweka Mshomoroni. He, adui. Askinuhunna min haythu sakantum, wewe wastahiki kuishi kwenye nyumba aina gani, ndio mweke mkeo kwenye nyumba aina hiyo. Sio wewe uko tauni umemkodishia mkeo huko Tokomeoni, kijumba tabu tabu, mai ya kwenda kushika foleni, wewe huko uketizie mai, hushuka kila mahala, ukiweka mkono tu ya ukiondoa mai tayari hutoka. Yeye paka ashike foleni robo saa ende mtoni akateke mai robo. Na Mwenyezi Mungu alipotuambia askinuhunna, waketisheni, ni dalili ya kuwa wasitoke. Unapoambiwa mketishe, maana yake yule anayeketishwa ameshaambiwa asitoke. Hapa tumeiua mwanamke sawa ameatoa talaka moja, sawa talaka mbili, sawa talaka tatu. Alofiliwa, Abi Hanifa asema fala takhruju laylan, usiku hafai kutoka, lakini hapana ubaya, wala basa an takhruja naharan fi hawaijiha, hakuna ubaya kutoka mtana katika haja zake. Huyu amefiliwa, Mtana afaa kutoka. Hiyo afili wao ndo hatoki kabisa. Wengine ushikwa na maradhi kwa kuketi ndani. Na kuna watu na kuna wanawake nzirangaji, kuna wanawake wapenda kuranga. Yaani kuna wanawake hata kichochote pale marikiti, lakini endao tu kwambia nitakufanya mazoezi, enda kuangalia tu kuna nini kimekuya kipia, kuna kipi kimekipia, basi. Weni hakuona mazoezi la atoke ende azunguke kwenye soko basi. Ngo twende bwana katembeze futari. Ha! We mwanamke we, zunguka basi hapo nyumbani tu, weka meza utufu. Haitozunguka hiyo futari, shati utoke usike usitamui. Lakini ameruhusiwa kutoka kwa haja, liannaha tahtaju ila alkhuruji bin-nahari liktisabi ma tunfiquhu. Na hapa kutoka ni kwamba hakuna mwenye kumtekelezea mahitaji yake. Ikiwa mwanamke anao watoto, mathalan mamangu, mimi niko na nitume, ana ndugu zangu awatume, hana wa kumtumikia, hukukatazwa, toka ukajitumikie, lakini iwe ni mchana. Lakini usiku hafai kutoka, kwa sababu usiku ni madhannatul fitna. Usiku mwanamke umefiliwa, uonekane utoka toka, utasababishia watu wakudhanie mengine. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia ittaqu mawaqifa shubah, ogopeni kujiweka sehemu za kudhanisha dhana mbaya. Usijiweke sehemu ukamfanya mtu akudhanie mabaya. Asi shauri yao. Sisi twawaambia watu wasikudhanie, na twakwambia na wewe usijiweke sehemu ya kufanya nini? Ya kudhaniwa. Walaysa lilmu'taddati min talaqin thalathin au ba'inin au raj'in an takhruja min manziliha alladhi ta'taddu fihi ila safarin. Wa kisha akasema alowachwa talaka moja, alowachwa talaka mbili, alowachwa talaka tatu, hafai kuondoka ile nyumba alowachwa akasafiri. Mimi nimeachwa, mimi mwanamume. Yaani wewe mwanamke umeachwa, umeolewa we mwanamke mvaamu Walamu, umeolewa uka Mombasa, lakini kwenu wapi? Kwao wapi? Amu. Akiachwa tu afaa kutoka kwa usafiri kwenda Lamu? La. Afaa kutoka kusafiri kwenda Umra? La. Afaa kutoka kusafiri kwenda Dubai kweta mzigo? La. Afaa kutoka kusafiri kwenda Dar es Salaam kweta mzigo? La. Hafai mwanamke, sawa ni talaka tatu au ni talaka moja au ni talaka mbili au ni talaka au kufiliwa, kusafiri, sawa ni safari ya hija au ni safari ya umra. Usiniulize nenda China, nenda ushikwe na corona. Akiatwa maliza eda, safiri. Kuna tofauti. Ameapply hija, amesha apply, ameapply visa, zimesha kwenda kwa system. Hapa atakwenda ni kama amekwenda uko safarini, hutomvundia. Tuko yani mume na mke wamekubaliana, mume wangu nitakwenda hija mwaka uno, haya mimi na apply, haya mesha apply, meshapekwa, ngoma iko kwenye system ya visa, visa iko kwenye process, khalas. Lakini la, ameatwa ati nda kujipumbaza Maka, hey, utapata madhambi guu dhambi. Ufai kwenda umra, ufai kwenda hija, ufai kwenda, usiniulize kwenda Dubai na China. Na ma stress ndo zangu diani. Anenda ukatoe stress ukaongeze madhambi. Na haya hupatikana sana na wengine, wazazi wengine wasiokuwa na akili, mwanawe ameatwa humtukua, twenzetu twende tukatembee London. He, we mzee wewe, hayo hoyo bado kutembea, ngoja amalize eda ndo ukamtembeze. Kimaliza eda mpeleke ulimwengu mzima.
Lakini akiwa na eda lazima akae ile nyumba alowatwa. Haya, je, mume aweza kumsafirisha? Mume amemuata mkewe talaka moja tu, mimi nitakusafirisha ndio kwa babako. Ha, sababu Mungu amesema la tukhriju hunna, musiwatoe. Hafai yeye kusafiri wala hafai yeye kusafirishwa. Ye mwenyewe hafai kusafiri yeye, wala mume hafai kadhalika kufanya nini? Kumsafirisha. Lakini kutoka kwa ajili ya dharura yafaa. Atakwenda hospitali sawa, ataka kwenda kutafuta riziki sawa, yuenda kazini sawa. Lakini kutoka sijui kwenda kumwangalia mgonjwa, kwenda wayua, kwa nini hafai kutoka? Kwa ajili ya leda. Lilomkataza kutoka ni kitu gani? Si mume, ni eda. Maanake kuna wanawake hukosea, akasemaje? Akamwambia mume wake, mume wangu mimi leo nitakwenda Dar es Salaam kuna harusi. Mume, nenda utakapo. Utakwenda vipi wewe? Si ruhusa hutaki kwa mume, kwa sababu ulokatazwa hukuambiwa ni kwa ajili ya mume, umeambiwa kwa ajili ya nini? Sasa nenda kamwambie leda, eda naomba ruhusa. Akikupa nenda. Tumefahamu hapa? Yaani yule mwanamke akiatwa, ni upi aliyomkataza asitoke? Nani? Eda. Sasa akitaka ruhusa ende akamuombe nani? Eda, si mume. Alomkataza ni eda. Sasa eda utaliomba ruhusa? Laweza kuombeka ruhusa lile eda? Lakini wanawake tena huenda kairushiana roho. Ama madhhab ya Imam Maliki na Imam Ahmad bin Hanbal, mwanamke akiwa kwenye eda afaa kutoka, sawa iwe ni kwa udhuru, sawa iwe ni kwa dharura. Mathalan dharura, nyumba ataka kuvunjika, kumeingia mafuriko, kumeingia majambazi, vita, nyumba zimepanda bei, tatoka mtaa huu na kuketiki. Wao wana nyumba, mathalan wao wana nyumba Kisauni, mume amemuoa amemweta Kizingo, memuata taweza nyumba 60,000, tarudi zake kule kule za 8,000. Na kadhalika aweza kutoka kwa haja, lakini iwe ni mtana, usiku la atakwenda kumwangalia mtu mgonjwa aweza, lakini iwe ni mtana. Na hiyo ameitukua katika hadithi aliyoipokea Jabir, atuambia hadithi iko katika Sunanun Nasai na Abu Daud, tuliqat khalati thalathan. Lakini huyu ni mwanamke aliotoa talaka tatu, talaka moja la wala talaka mbili, talaka tatu, yani yule aliotoa talaka bain, hakuna kuru. Tuliqat khalati thalathan, khalati yake aliatoa talaka tatu. Fakharajat tajudhu nakhlaha, akatoka akawa huitengeza ile mitende. Kwa hiyo ile mitende kuna makuti ya mwaka yana ya hupunguzwa punguzwa, yabaki yale makuti mapya ili upate nguvu. Wanawake hao walikifanya kazi hao kisahaba kwenye mitende. Falaqiyaha rajulun, akaona na mwanamume ndiani, fanahaha, akamwambia wewe utatoka vipi na wewe umeatwa bwana? Aide jamaa walikipata habari kweli. Wewe uko kwenye eda, mbona umetoka? Fadhakarat dhalika linabii sallallahu alaihi wasallam. Yule mwanamke akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rasulullah, mimi nimeachwa talaka tatu. Mimi natoka nafanya kazi zangu za shamba.
Sitoki kwenda kwa harusini wala kwenda kurusha roho wala nimeatoa talaka tatu, lakini mimi natoka kwa ajili ya kufanya kazi. Nenda zangu marikiti kuuza nyanya, nenda zangu marikiti kuuza papa, nenda zangu marikiti kufanya hili na hili, au sio? Si wako wanawake ufanya kazi utarazaki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, akhriji, toka, fajudhi nakhlaki, irekebishe mitende yako, la'allaki an tatasaddaqi minhu, henda na wewe ukaweza ukapata tende na tende hizo nyingine ukatoa sadaka, au tafali khaira, au ukafanya jambo la khairi. Huyu ni mwanamke ametoa talaka ngapi? Tatu. Alofiliwa ameipokea Mujahid asema istashhada rajulun yawma Uhud, kuna mtu alikufa shahidi siku ya Uhud. Fajaa nisauhum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la istashhada rijalun yawma Uhud, kuna watu walikufa siku ya vita vya Uhud, walikufa masahaba wengi siku ya vita vya Uhud. Sasa wale wanawake walikuwa wamefiliwa na waume zao wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, nastauhishu billayl, ikifika usiku twapata kinyezi sana kukaa majumbani peke yetu, kila mtu kukaa peke yake, tufanye nini ya Rasulullah? Usiku ukiingia, usiku wajua giza pwekee, na zamani hakuna sultana wala hakuna kipindi gani hicho, hakuna zipindi. Maana siku hizi wanawake uketi kwenye zipindi, wanaume uketi kwenye zipindi, wanawake wataingia kwenye wifi, wanaume pia nao wataka wifi, wasitake wife tu. Mtu kwa muona kwambia, mimi angalia bora taa zisizime nini, mimi kiwa iko internet wala sijali tana usie usingizi. Yaani mtu hupoteza masaa kwa kutolala kwa ajili ya internet. Si kwamba atamtaya Mungu atamswalia Mtume, la. Sasa hawa wanawake wa masahaba wamekuja kwa Mtume akamwambia, usiku ya Rasulullah tupata tabu, kila mmoja kurudi nyumbani pwekee. Afanabitu inda ihdana, twaweza kulala kwa mmoja wetu? Yani tukakusanyika sisi wenye eda tukakaa wenyewe tukataka story. Kwa hiyo na wanawake wakipambana nao hushinda hizo zipindi. Fa idha asbahna badarna ila buyutina, asubuhi ikitoka kila mmoja atarudi zake nyumbani. Tatizo ni usiku, ama asubuhi kukipamba ukio tutarudi zetu majumbani. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tahaddathna inda ihdakunna hatta idha aradtunna an-nawm faltaub kulla wahidatin ila baitiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaruhusu kwamba mtana mzima mnaruhusa kutoka kwenda kwa majirani mukatia story, lakini ikiingia usiku kila mmoja arudi zake nyumbani. Kwa hiyo alofiliwa ameruhusiwa mtana kutoka, hata kama kwenda kwa jirani tu akatia story. Sisi wanawake walokufa hutiwa chumbani, utafikiri uko jela. Mwanamke akifiliwa, sisi wengine hata kuketi na watu kutia story, na kukiingia watu pengine ataketi nao, pengine mamake akiingia mtu mbio, hey, wenda wapi? Ndio kuisita. Ale kwambia, angalia hawa, Mtume ameambia ketini mtiani story, lakini usiku kila mmoja arudi zake. Wanawake wetu wakifiliwa basi hutiwa chumbani, akitaka kwenda chooni akafini kwa tunubari salala, ati uambiwa hafai miguu kukanyaga tini. Mpe hata mpira pepete. Nakwambia wewe nani ama wewe? Wallahi nyumba zioo zikafinikwa, TV zikafinikwa, uambie usifungue sauti kuna mwenye eda, mwambie atie mapamba mashikioni. Yaani nyumba yenye eda si haina, ni yeye ana eda, si nyumba ina eda. Ni yeye ana eda, si mimi nina eda. Yaani nyumba yenye eda hata kukia posa utasikia watu wanawake, yaani kile kigele, piga kigelegele, hata yeye anapiga kigelegele. Ti kuna mtu amefiliwa. Sasa amefiliwa ndo tufanye nini sasa? Kwetu kwa muone siku zote hata kula hula mekasiri. Hey, kula zikushuke bila afya wal hana. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam awambia tahaddathna, tieni story inda ihdakunna, Yani nyinyi wote hawa wanawake wengi walofiliwa zaidi ya 70 wamefiliwa na waume zao, wamekuja kwa Mtume, ya Rasulullah, usiku huwa dharubu ya akhi, kila mmoja pweke pweke. Amwambia hakuna ruhusa, nyinyi asubuhi kila mmoja kusanyikeni mutie story, lakini usiku ikiingia kila mmoja akimbilie wapi? Kwake. Lakini yo mwanamke licha kutia story, ati hafai kuangalia TV, ati hafai kuangalia simu, WhatsApp pia huifunga sasa kwenye grupu akatoka hafai. Salala. La, hii sio. Ye hafai kulala nde. Mwanamke mwenye eda hafai kwenda kulala nde. Eda la kufiliwa halali ila mahala pake, lakini kutoka kwenda mahala kwa mwendani wake ni sawa. Insha Allah Taala. Imebakia tuelezee kwa Imam Shafi hukumu yake, siku nyingine inshallah tutaelezea na vipi mwanamke akifiliwa. Saa ingine hutokea mume amekufa Amu au mume amekufa Mombasa, lakini ni Muamu, atakwenda kuzikwa Amu. Je, ule mwanamke afaa ende akazike Amu kisha arudi zake Mombasa? Tuko mume wa Tanga, huketi na mkewe Tanga, amekufa Mombasa, atakwenda kuzikwa wapi? Tanga. Mke naye afaa kwenda kuzika Tanga kisha arudi. Mume wa Malindi huishi Mombasa, amekufa Mombasa, atakwenda kuzikwa wapi? Malindi. Ufaa mkewe ashindikize maiti mpaka Malindi kisha arudi? Manake haya ndio yafanyikao kwa wingi, au sio? Mume wa Rasini wako hapa sasa. Kuna wanawake Kismayu mambo kazi asindikize mpaka hoko kisha mke arudi, hufaa hayo. Insha Allah Taala, Mungu akituweka hai Alhamisi itakaokuya, Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.